Kuosha jina. Sasa wakwetu, kwa nini tusioshe, tusiwape nao wakaosha majina wakatafuta wakaenda nje? Ni wakati sasa hivi wa wakwetu pia kutoa nafasi.
Ndio. Namna ambavyo Simba imecheza leo, umefurahishwa nayo?
Nimefurahishwa, muunganiko wa timu umeanza kuonekana kutokea nyuma hadi mbele, na ndio maana leo hawakufunga mafuadi, wamefunga mabeki. Inaonyesha kwamba tayari muunganiko wa timu unaanza kwa. Unajua Simba haikuwa mbaya, bali ni mbinu ndio zilikuwa mbaya. Ndio maana mimi baada ya mechi ya Simba Day, natumaini walionihoji nilisema wazi kwamba Fadilu kama mchezo utakuwa ndio ule afiki mbali. Baada ya mechi ya Yanga na Simba ya Ngao ya Jamii nikasema mbinu za Fadilu zimefika mwisho, hana tena ujanja wa kuweza kuongeza mbinu nyingine. Watu walisema, nilipokea maneno ya kashfa kashfa, unajua magrupu yetu ya Simba wa machawa wengi, kila mtu anajua lake. Nikapata maneno mengi, lakini mwisho wa siku Fadilu yuko wapi? Tunaye tena? Hayupo tayari. Aliona kwamba hawezi kufika nchi ya ahadi.
Kumekuwa kuna maneno mengi kuhusiana na kikosi cha Simba panda shuka, pengine unaiona Simba ya msimu huu ni ya namna gani, hasa kwenda kwenye kusaka mbio za ubingwa ambao mmepoteza mara nne mfululizo?
Mbio za ubingwa tusiisemee Simba, mbio za ubingwa tusemee timu 16, kwa sababu timu zote ziko kwenye mbio za ubingwa. Mimi na tabia moja, natembea na matokeo matatu.
Yes.
Natembea na kufunga, kufungwa na kutoka draw. Kwa hiyo nikisema Simba itakuwa ni bingwa, nitakuwa nimejifurahisha nafsi bila sababu. Nakumbuka juzi nilitaka kucheza kamari ya kusema Liverpool atashinda back to back mpaka hata kaa kafungwa. Siku hiyo hiyo kafungwa. Kwa hiyo mpira matokeo yanapatikana uwanjani. Baada ya uwanjani ukitoka na pointi tatu unashukuru Mungu, na ukitoka umedraw unashukuru Mungu, na ukitoka pia umefungwa unashukuru Mungu.
Tuzungumzie safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba mpaka hivi sasa, mechi mbili pamoja na mechi za kimataifa inakufurahisha?
Bado haijatengemaa. Ndio maana nimesema muunganiko umeanza kupatikana, lakini bado haijatengemaa. Na hakuna timu duniani inaundwa kwa siku moja. Sijapata kuona. Hakuna timu duniani inaundwa kwa siku moja. Ndio maana hata wenzetu juzi walivyoanza kusema jana hatumtaki, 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 wanachelewa. Wao wanakosea.
Wana wale.
Hakuna timu inaundwa, matokeo yanaundwa kwa siku moja. Ni lazima timu ijipange.
Kwa namna ambavyo umemtazama Selemani Mwalimu, kuna namna yoyote ana achieve kutoka Tanzania alipoelekea kwenye michuano ya kimataifa na aliporejea ndani ya Simba sasa?
Selemani Mwalimu, kama tutakuwa na makocha wazao, tutaona faida ya Selemani Mwalimu. Lakini kama tutaendelea kupata makocha wetu wanaokuja kutoka nje, faida ya Selemani Mwalimu hatutaiona, kwa sababu makocha wanaokuja nje wana imani kwamba aliyesajiliwa kutoka nje ni bora kuliko aliyekuwa ndani. Lakini makocha wetu wa ndani wametuonyesha. Nani alikuwa anamfahamu hapa nani? Morris Abraham Ibrahim. Kuna alikuwa anamjua? Kwa tunamuona kwenye benchi. Na sasa hivi amekuwa nguzo ya nini? Tayari nguzo ya timu katikati. Nani kamuibua? Kocha mzawa. Kwa Selemani Mwalimu kama atakaa na kocha mzawa atapiga hatua. Lakini kama tutaendelea kuleta makocha kawaida, bado ataendelea kusugua benchi.
Mzee, kama unazungumzia kutengemaa kwa kikosi, kuna wiki mbili kama sio wiki tatu kwa ajili ya kikosi kujiandaa, japokuwa tunaenda kwenye tarehe 6. Nini ambacho natamani viongozi wa focus nacho hapa kuelekea kwenye michuano ambayo ipo mbele yetu?
Ni kupunguza kusikiliza maneno ya mtaani. Simba inaharibiwa na kusikiliza maneno ya mtaani. Kuna maneno yani kuna rumors zinatengenezwa nyingi sana zinaifanya Simba inayumba. Maneno ni kwa mfano kama hapa siku za katikati wamejaribu kuyumbisha Simba kwa kuvumisha kwamba Ahmed Ally anaondolewa kwenye uongozi. Hizo ni zote hizo ni njia za kuifanya Simba kutoka kwenye reli. Simba wabaki kwenye maamuzi yao binafsi, wajiongoze kama wanavyojiongoza wao. Mwisho wa siku faida itapatikana.
Kwa namna unavyoiona Simba na matokeo ambayo wameyapata leo, pengine inatoa viashiria vya namna gani hasa kuelekea kwa msimu huu? Mechi mbili wana magoli.